Tarehe 24 Mafia Boxing wameandaa pambano, tunaweza kwenye zile fighting zaidi ya 12 tunaweza tukachomeka ya GB
Mimi namtaka huyu.
Mpigane na huyu hapa. Kwani hasira yako ni nini?
na Bimeja. Kwa mfano mimi sasa hizi hapa
Unajua mimi bwana mchungaji, sawa, kuja kwangu hapa mimi nilikuwa sio mtu wangu, sifuatilii sana ngumi.
Ngoja mwambie hasira yake ni nini kwani?
Lakini kutokana na mama the way alivyotusupport, sawa, katika swala la nini, swala la michezo, umeelewa, especially katika football huko. Mama umemwona alivyotupigania. Na ndio maana tumeamua na sisi kumsupport.
ndio
Yaani sehemu alipo mama sisi hatukai nyuma. Yaani sisi tuko nyuma yake. Mama anapokwenda na sisi tupo. Hata akienda kwenye netball na sisi tupo. Sasa wewe mimi nitakuonyesha.
Watakao kuwepo tarehe 24, watakao kuwepo tarehe 24
Haina noma. Haina noma.
Nitakuonyesha tarehe 24.
nani na nani?
tarehe 24 bwana, ukiacha hilo pambano lenu ambalo tunafikiria kuwaomba Mafia Boxing waliweke, kutakuwa na mapambano zaidi ya 12. Mabondia ambao unawajua wewe utawaona, mabondia ambao haujawahi kuwaona.
Twaha Kiduku yumo. Ngoja Twaha Kiduku yumo.
Twakiduku yumo.
Twaha Kiduku anakosaje tena? Ngumi ya Twaha Kiduku inakosekana vipi kwenye Mafia Boxing?
Na mimi nachofia zaidi. Unajua mimi ndo mara ya kwanza kuingia kwenye ngumi. Sasa mimi siku hiyo mimi nitataka hata dakika 5 wewe na huyu.
Sio mbaya.
Dakika 5 tuone.
Yaani hapa tupende dakika moja.
Na mimi ukiacha
Dakika 5 tu, kwa dakika 5.
Hapa dakika moja. Yaani hapa dakika moja. Mchungaji.
Huyu hawezi wewe.
Mchungaji. Mchungaji.
Gani bwana?
Wewe lolote.
Dakika moja.
Yaani
Sio
Yaani.
wote unavyotaka mimi nakuonyesha na wewe.
sasa wewe, hapo hiyo ugomvi wenu wa siku nyingi sana mleta ugomvi mnauleta
Wewe una lolote.
Mbona mnagomana gomana hapa?
mpaka huku.
Kuna tarehe 24 hapa ya kupigana
Hapo ugomvi wenu wa siku nyingi mnauleta
Wewe kitu gani
kabisa.
mpaka huku.
unaletea mimi wewe?
Alafu Meja,
Kwani ngumi zina hivyo wewe?
Ngumi sina hivyo.
mimi ni mchungaji usio unaleta mambo ajabu hapa. Hii mara ya mwisho. Endelea.
Na mimi kumhakikishia tu huyu kijana, sio kwamba niko upande wake, lakini hiyo tarehe 24 kwenye hiyo fighting yao ambayo tutaiomba kupitia Mafia Boxing, GB kuna kila dalili 25 asiwepo uwanjani.
Ndio.
Kuna kila dalili 25 asiwepo uwanjani, kwa sababu nikimwangalia kijana wangu hapa namuona ni heavyweight, na GB upigana na kijana wangu itahitaji ujifue sana.
Huyu. Huyu.
Tarehe 24 ni kesho kutwa, inabidi uanze kuongeza uzito.
Ana mbili lolote huyu. Yaani huyo bwana, ngoja nikwambie kwanza, huyu ana nuksi. Umeelewa? Yaani anaondoka yeye Simba, tulikuwa tunaishia robo finali. Kaondoka yeye tu tayari timu imeenda finali.
Sasa
Yaani mwana finali tupigane na mtu aliyoishia makundi, sitakuua wewe.
GB umeanza kupiga domo.
Wewe huwezi kuniua mimi.
Mimi ubishana gani?
GB
Yaani wewe una mbili lolote, mimi nakwambia.
Yaani wewe mimi huwezi kuniua nakwambia.
Gani
mimi
Wewe
Nakwambiaje?
umenizunguka GB.
Hizi mara nne, ngoja, mara nne mfululizo ambazo mimi nimekupiga.
ukumbi si upo?
Umeelewa? Kwenye dabi.
Wapi?
Sasa nataka nizidishe mara tano sasa nakupiga wewe mwenyewe.
Nakwambiaje uwezi?
Yaani mimi nakutandika.
Wewe.
Uwezi.
sasa ugomvi wenu wa nyumbani
Hivi
Tulieni.
mnauleta kwa nini?
mimi hawezi kitu.
Mbona mnachelewesha?
Sasa ugomvi mnauleta kwa nini?
Yaani mnachelewesha nini?
Hamna refa kwani hapa? Hamna refa.
Tulia.
Nasema hivi,
Tulia.
Hamna refa.
wale mambo yenu ya mtaani, hebu rudia basi bwana, tulia bwana, tulia. Tulia bwana. Hebu rudi huku.
Mwacheni.
Rudi huku bwana.
Mwache.
Tulia.
Hivi bana, acha mambo.
Bwana wewe.
Acha mambo kwa ajabu. Acha mambo kwa ajabu.
Watoke nje au?
Alafu na wewe
Ya nini? Nini?
Wewe unanizungumza nini?
Unaingilia.
Unazungumza nini wewe?
Unaingilia.
Wewe mchungaji.
hebu tulia basi bana.
Tulia.
Sasa mambo kwa ajabu. Mimi mchungaji nimetoka kupigana mbele yako rafiki yangu.
Tulia.
Sasa watu sasa.
Mimi nakunja kwa sababu gani?
Sasa
Unaleta ushabiki Unaleta ushabiki.
Mimi nataka kupigana kwa ajili gani?
Ushabiki wa nini?
Nataka kupigana kwa ajili gani?
Wewe msaliti.
Sisi tumekuja kwenye fursa,
wewe
Wewe msaliti.
tunataka kupigana
Jibi, kaa. Wa mpirani wanapenda mdomo sana.
sana.
Na mimi hakuna kitu nakisubiri kama tarehe 24.
Kwanza nimehema kweli, ugomvi siku nyingi mimi sijawahi kuamulia.
Hiyo tarehe 24 bwana, hiyo tarehe 24 tutataka maneno mnaoendelea kurushiana hapa. Tunataka mikono ionyeshe, ifanye hiyo kazi ya kupigana. Haya maneno hatuyataki.
Mimi naamini kwanza mashabiki wa Yanga wote watanisupport. Naamini
Nani
Na tutakuja pale
hilo.
akusupport bwana? Mimi nikusupport.
tarehe 24.
Naamini hivyo.
Sasa wewe mashabiki wa Simba,
Sasa ukisha wale
Nakwambiaje mashabiki wa Yanga
ilikuwa
wa Simba, sasa wa Simba
wote?
wewe.
atafanyaje?
Mashabiki
Tulieni.
Wewe
Simba ndio anafanya vizuri sana.
nakwambiaje? Mashabiki mje muone Meja na muua JB.
Karume sisi tuna watu.
Karume sisi tuna watu
Karume sisi tuna watu.
Mna watu mna watu.
Karume. Karume ndo mjini.
Karume usione
Hakuna.
Nasikia Karume ndo mjini.
sisi watakaonifuate.
Wewe kigogo wewe masiara kidogo.
Nasema hivi, Karume ndo mjini.
Nakwambia sisi Karume tunakwenda.
Kidogo. Kidogo. Wewe acha masiara.
Wewe kidogo
Tulieni.
Kwani posta mbali? Posta mbali. Sio mbali.
Acheni mdomo.
Sisi kutoka Karume pale tunaenda posta.
Nasema hivi, Karume si ndo mjini?
Tunatembea kwa miguu.
Meja, Nabii,
Karume si ndo mjini?
Wewe vipi wewe?
tulia.
Karume ndio mjini.
Jibi
Nasema Karume ndo mjini.
Wewe Mbezi uko Mbezi wapi?
nakuheshimu.
Umesikia Karume ndo mjini.
Jibi nakuheshimu, tulia. Kuupata uondo huu wa watu ambao wanataka kuuana hapa bwana ni katika viwanja vya Posta tarehe 24. Na wakati mimi Mafia Boxing nimefika hapo anaanza kunivalisha gloves, ukiacha tu kumkumbuka Twaha Kiduku, nilikuwa naanza kuandikia proposal ya kuomba siku ya tarehe 24 angalau dakika 2-3 nipate pambano langu na mtu anayejiita huko mtaani Kefa Kayombo. Yaani hakuna pambano nalitamani nyakati hizi Mafia waniandalie kama mimi nipigane na Kefa Kayombo.
Sasa nakusupport.
Ni ngumi mbili tu nampa hadi anasahau kupuliza filimbi.
Kwa hivyo unajua kusema mambo ya Kaifa, kafanyeje bwana?
Utamwona siku ya tarehe 24.
Kafanyeje? Kafanyeje?
Kafanyaje?
Mtamuona siku ya tarehe 24.
Kafanya kitu gani?
Wewe unaona anazingua wewe.
Wewe unaingilia mambo mengine. Sisi tumekuja kwa mpira sasa ngumi anakuja vipi?
Anaharibu pambano.
Anazingua, anazingua wewe.
Wewe unakuwa unazingua, unapenda za mengine sana za mpira.
Acha mambo yako.
Man of the match jana.
Unajua kuna ngumi
Ule ndio ubaya ubwela sasa.
Huo ubaya hapo unaleta nini?
Ule ubaya ubwela ukisikia ndio ule sasa.
Huu ule unazingua.
Ukisikia ubaya ubwela ndio ule. Unataka utaki.
ngumi inaitwa chuma jiwe. Hiyo ngumi nahakikisha ikimkuta kwenye fight yangu Kefa Kayombo, hataweza tena kupuliza filimbi.
Kwa sababu zipi sasa? Kwa sababu zipi?
Hataweza tena kupuliza filimbi. Sababu mnazijua ndugu zangu. Kwa hiyo tarehe 24 ukiacha tu mapambano yenu, Naandaa pambano langu na Kefa
Bado mtasema, hamjasema mtasema. Yaani msimu kila mchezo.
Mpaka kwenye
Kayombo.
Kila mchezo yani kila mchezo anaosupport mama.
ndondi. Sisi mpaka kwenye ndondi tumo.
Sisi tumo.
Tumo.
Yule bosi wetu ni kila sehemu yupo, akwepeki na vitabu. Kama kamera zenu zingeweza kupress kule, mngeona GB amekuja kwenye jambo la bosi.
Usimsahau, acha.
Kaja kwenye jambo la bosi.
Wapi? Wapi?
Wapi?
Una
Okay.
Sasa
Wapi?
Kwenye ubango wa matangazo.
ngoja kwanza. Wewe GSM wenu.
Wapi?
Nani?
Mafia brand kubwa bwana.
GSM.
Unaona?
Ngoja kwanza GSM mwenyewe nani wenu?
GSM Simba.
Simba wapi?
GSM Simba yule.
GSM mwenyewe anatengenezea
Yupo hapo.
Yule Simba.
jezi tu.
Kwa
Kwa hiyo unataka kuniambia yule nani?
Yule Simba yule.
Yule Diadora ni Simba. Diadora atoka Italy ni Simba.
Ndio.
Simba.
Huwezi kutengeneza jezi kama sio timu.
Simba na Italy wenyewe. Yule sio wenu.
hiyo bondia kutoka tawi la Karume, tawi la Simba.
Tuangalie nembo. Hebu tuangalie nembo. Ngoja. Tuangalie nembo ina rangi gani? Ina rangi ya njano.
Nyekundu.
Hakuna.
Ina rangi ya njano.
Kwenye
Nyekundu. Nyekundu.
Kaja mpaka kwenye boxing.
Huyu kaja kibiashara.
Kaja mpaka kwenye boxing.
Huyu kaja kibiashara.
Na tunavyoongea sasa hizi ndugu zangu waandishi wa habari,
Piga ngumi moja. Piga moja nikuruhusu mimi.
Yaani mimi na hasira nayo unajua huyu.
GB 64,
Yaani wewe watulia.
Nikuruhusu moja tu. Mimi nimekuruhusu moja tu.
haina noma.
tunavyoongea sasa hizi ndugu zangu waandishi wa habari, GB 64 nguvu aliyoitumia kuvaa hii gloves, nguvu anayoitumia kule Karume kumhamasisha bondia wake, lazima apate mafuta mafuta kutoka kwa bosi.
Na bondia wetu lazima ashinde.
Na bosi anamjua.
Na bondia wetu wa Karume lazima ashinde.
Na lazima tumpige mtu.
Na jana nilikuwa nasikia anapiga mdomo sana kwamba nyie mna nini nane, sisi tuna nini nini kina na Kayongo, lakini sisi tunamwambiaje bosi wetu hakwepeki, ni kama maji. Ukija na bondia wako utamkuta, ukija nyumbani kwako utamkuta, hata hapa GBC umekaa kwa nguvu za bosi wetu.
Lakini kwa ujumla ukiangalia, sio ngoja nikwambie kitu kimoja.
Kwa nguvu za bosi wako ziko wapi? Hapa mimi nimekaa kwa nguvu ya Mama Samia.
Ngoja. Mama Samia, sisi tumekuja hapa kwa ajili ya Mama Samia.
Sisi mimi nimekuja kwa ajili ya mama.
Ya Mama Samia, knockout ya mama.
Mama hana mpinzani.
Umeelewa? Mimi namthamini mama.
Sisi tumekuja kwa ajili ya mama.
Mama hana mpinzani.
Bosi wa Yanga
Umeelewa?
Tumekuja kwa ajili ya bosi wenu.
Mimi sikuja kwa ajili ya bosi wenu.
Mama hana mpinzani.
Sisi tumekuja kwa nguvu ya mtu
bosi wa Yanga anasema
Wewe nimekuja kwa ajili ya bosi wenu.
wenu. Sisi tumekuja kwa ajili ya mama.
bosi wenu yuko.
Mama hana
Bosi wenu
Sisi tumekuja kwa ajili ya mama.
mpinzani.
bosi wenu yuko.
Wewe tulia,
Mimi nimekuja kwa ajili ya mama.
Bosi wenu yuko.
Mama Samia
Sikiliza kwambie hivi. Oya, oya, oya.
Mama Samia.
ndo ananiweka hapa.
Sikiliza kwambie. Njoo nikwambie.
Ngoja
Yaani popote alipo.
Ngoja, ngoja, ngoja.
ngoja ngoja nimfundishe.
Kevo ongea sana.
Huyu ni ndugu yangu, mimi namfundisha.
Tulia basi. Tulia basi.
Na kufundisha tena wewe.
Kevo tulia basi.
Hii namsupport GB.
Sawa.
Sikiliza, sikiliza.
Unapoliongelea jina la mama kwenye boxing knockout ya mama haifananishi na kitu kingine chochote.
Ndio.
Kwa hiyo naomba kijana wangu ujue knockout ya mama ni kubwa.
Naelewa.
Huyu ataendelea kubishana hata kama ungemwambia nini angebishana, lakini itambue knockout ya mama.
Kevo, hebu sikiliza. Kevo. Mimi kwanza ushangai tu pale nimekuja huku. Mimi nimekuja huku kwa ajili ya mama, sikuja kwa ajili ya mtu mwingine. Na kauti ya mama ndio imenileta huku. Hiyo maana yake nini? Ukishaona mpaka wachungaji, wewe niwaambie kitu kwa kifupi tu. Kwenye mpira wachungaji kwa hawaji. Lakini juzi tumeona mpaka na Mwamposa anakuja.
Naona mmepaka mafuta.
Nani alianzisha kuingia kwenye mpira?
Wewe hapo.
Mimi mchungaji wa Simba, si ndio hivyo?
Sawa. Ndio.
Na kwenye ndondi sasa hivi nimeanzisha mimi na wachungaji wengine watakuja.
Ndio.
Maana yake nini? Mama sasa hivi yuko kila sehemu, kwenye mpira, kwenye ndondi, kila sehemu yupo.
Kwa hiyo
Kwa hiyo si leo nimekuja special kuwakilisha hata wachungaji wengine kwamba hata kwenye mpira mama yupo.
Kwanza ngoja niwape sifa za mama.
Na wao waje huku.
Mchungaji, ngoja niwape sifa za mama.
nampa GB uhakika bondia wake kupakwa mafuta.
Ngoja niwape sifa za mama.
Mpaka mafuta tena.
Umesikia?
Bondia wa GB lazima apakwe mafuta.
Mchungaji.
Mafuta ya nini?
Kaivo, ngoja niwape sifa za mama. Mama kwa mara ya kwanza, sawa eh? Tanzania tunacheza nusu fainali timu mbili kwenye utawala wa mama. Yaani robo fainali tunaingiza timu mbili ambapo ukanda wa unafu wenyewe ulishindwa kwa ajili ya mama.
Mama.
Simba na Yanga mwaka jana hatukwenda robo fainali.
Tumekwenda.
Lienda.
Sawa? Tunaandaa mashindano ya AFCON. Tangu tawala zilizopita, zimepita tawala ngapi? Tawala tano.
Ndio.
Ndio.
Zimefanikiwa kuandaa AFCON.
Hapana.
Haijawahi.
Kwa ajili ya mama tunaandaa AFCON.
Sawa sawa.
Chani, tulishawahi kuandaa chani kwenye utawala wa mama, tunaandaa nini?
Hatujawahi. Chani.
Chani.
Ndio.
Umeelewa? Haya, kwenda fainali kwa ajili ya nani? Yanga kaenda fainali kwenye utawala wa nani?
Mama Samia.
Mama Samia.
Simba kaenda nusu fainali kwenye utawala wa nani?
Mama Samia.
Mama Samia.
Na kombe linakuja kwenye utawala wa nani?
Ayo kile kombe hapa.
Mama sasa
Mama, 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 mama,
ume mama bana, unajua nilikuwa nawaza hapa mpaka tumetokwa na majasho.
Yeah.
Sasa tarehe 24 itakuwaje ndugu zangu? Maana issue mbongi sio ndo kama kwenye
Ngoja samahani kidogo.
Ngoja ngoja. Mimi nakuja na watu 100.
Ngoja, samahani, hebu tulia, hebu tulia, hebu tulia.
Wewe unakuja na watu wangapi?
Hebu tulia basi, hebu tulia kwanza, tulia.
Mimi nakuja na watu
Tulia.
Wanasema watu
100.
Tulia.
umeona sasa timu yake ilivyokuwa. Yaani yeye anashabikia Simba alafu anakuja na watumia. Hivi haoni hata aibu kwa mbele watu.
100 au unakuja na mimi?
Yeye anakuja nao, acha wengine hapa atakuja
Unatia aibu.
Mimi.
nao.
Wewe una watu.
Una watu, Karume na watu.
Wewe una watu.
Utaona.
Karume na watu.
Una watu.
Utaona.
Watumia.
Utaona.
Karume na watu, Karume na watu.
Karume hamna watu.
Karume na watu.
Hamna watu Karume.
Karume mjini.
Hem, tulia.
Watumia wachache sana.
GB amesema atakuja na wakwake 100.
Mimi namvizia huyo.
Wewe utakuja na wakwako wangapi?
Mimi kwanza kuna wengine wa kanisani nitawabeba.
Wewe utakuja na wakwako wangapi?
Sasa mimi hilo tu la kidogo la famasiala. Yaani hamna idadi.
Mimi kwa upande wangu, kwa sababu itakuwa ni tarehe 24, siku kubwa kabisa ya Mafia Boxing, mapambano ya kutisha kweli kweli, na ukizingatia siku moja baadaye tarehe 25 kitapigwa kwa Mkapa.
Naam. Ambao ndio watatolewa rasmi.
Nitakuja na wageni wangu 50 wa Kitanzania na nitakuja na wengine 50 Mashabiki wa RS Berkane mtakuja nao kwenye boxing.
Kaivo, ngoja. Kevo. Kevo tulia.
Kwa sababu watakuwa wako mjini live. Watakuwa wako mjini live.
Kevo, wewe mimi ongea kidogo. Mbona mimi niongee kidogo? Nimepanga kwamba sasa hivi kila mwezi nitakuwa nafunga siku mbili kwa ajili ya kumwombea Mama Samia. Pigeni makofi mama. Yaani nimepanga nitakuwa kila mwezi nitakuwa nafunga siku hizi mbili.
Mimi naungana na wewe. Mimi naungana na wewe.
Hii nataka nimvushe afike 2000 na nimvushe mwaka huu. Nataka nimvushe tu mwaka huu.
Mama
Kwa hiyo nimeamua kila mwisho wa mwezi nitakuwa nafunga mara mbili kumwombea mama mpaka atakapovuka.
Sawa.
Pigeni makofi.
na mchungaji, kabla hujaanza hayo maombi, swala la mama kuvuka ni inevitable.
Yeah. Yeah.
Yaani mtu anakuja hadi kwenye ngumi, yaani
Kila sehemu, sio kwenye ngumi, kila sehemu yumo.
Kila sehemu ameguswa.
anaacha vipi kuvuka?
Kila sehemu yumo.
Kwanza Kevo nikwambie kitu. Yaani Watanzania milioni 60 ukiwachukua, watu wa mpira tuko milioni 40. Hivi mama anafeli vipi?
Hawezi kufeli.
Anafeli vipi kwa mambo aliyoyafanya mpaka kwenye ngumi?
Mama afeli.
Afeli.
Sasa bana, uhondo huu ni udambu udambu tu. Posta tarehe 24
Sawa.
Tarehe 24.
Mafia Boxing kukiwa na knockout ya mama, I say ni Mungu tu atupe uzima.
Hutakiwi kukosa.
Hutaki kukosa kabisa.
Kukosa.
Kwa hiyo tukutane.
Njoo uone Meja anavyochakazwa.
Njoo mchungaji anavyoomba kwenye boxing safari hii.
Njoo uone JB anavyokufa kama ambavyo timu yake inakufaka kila siku.
Yeah.
Mimi pambano langu liko pale pale, ni Kefa Kayombo. Kwa kama akikimbia sawa, lakini akija kinapigwa na polisi tena Filipo.
Akipita anapiga mchungaji.
Bana, tukutane tarehe 24 Mafia Boxing.
Na Mungu awabariki sana.
Na sisi tumefungua milango kufanya kazi na bondia wote wa nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ule mwendelezo tukaona kijana wetu huyu Twaha Kiduku muda mrefu yuko nje, hajapata nafasi yote, tukaamua twende naye tumuingize. Kwa hiyo atakuwa ni miongoni mwa mabondia ambao watakao perform, watakaoshiriki siku tarehe 24 mwezi huu wa 5 kwenye viwanja vya Posta pale Kijitonyama.
Ni knockout ya mama. Katika phase ya tatu hatukuweza kushuhudia bouts ya wanawake. Vipi katika phase hii ya nne kutakuwa na bouts ya wanawake?
Tupo kwenye mazungumzo nao. Nafikiri hata juzi tulifanya mawasiliano na Stumai Muki, kama mambo yataenda vizuri atakwenda kucheza na Sara kutoka Arusha. Kwa hiyo tupo kwenye mazungumzo na viongozi wao, kama tutakubaliana vizuri basi fight hiyo itakuwepo kati ya Stumai Muki na Sara ile kutoka Arusha.
Kutakuwa na bouts ngapi international katika fight hii?
Tuna bouts international karibu 12. 12.
Main bout itakuwa ni nani?
Main bouts ni Mchanja Yohana ambaye anakwenda kutetea mkanda wake wa WBO Global. Kwa hiyo Watanzania, wadau wa masumbwi kwa ujumla wafike tarehe 28 pale Kijitonyama katika viwanja vya Posta waje kushuhudia. Tuwasupport vijana wetu hawa Mafia Boxing na wale ambao wako nje ya Mafia Boxing. Tuonyeshe uzalendo ili vijana wetu hawa waweze kubakisha ushindi katika nchi hii ya Tanzania. Tuna bouts 12 za kimataifa ambazo tumezungumza awali, lakini tumetoa nafasi kwa vijana ambao pia wako nje ya Mafia Boxing Promotion, akiwepo Twaha Kiduku, akiwepo Samuel Welen, tuko naye kambi takriban mwezi sasa, na yeye atapambana siku hiyo. Lakini tunaye vile vile Oscar Richard kutoka Knuckles atapigana vile vile, tunaye Lauren Jafet atapigana vile vile, tunaye Fadhili Majiha naye atakuwepo tarehe 24, lakini tunaye Saidi Bwanga atapambana siku hiyo, bila kuacha vijana wetu Magoma Junior, Richard Mchangi, Lukman Kimoko, naye ataperform katika siku hiyo. Kwa hiyo utaona vijana hawa tofauti tofauti wa Mafia Boxing Promotion na wale ambao wako nje ya Mafia Boxing Promotion wakija kuwachakaza mabondia kutoka nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo Watanzania wapenzi, wadau masumbwi, tufike kwa wingi sana tarehe 24 kuja kwa support vijana wetu hawa ili ushindi ubaki katika nchi hii. Ulinzi wasiwe na shaka, kwa sababu ukiangalia record ya mapambano yetu toka mwanzo mpaka hivi sasa hujasikia jambo lolote baya ambalo limejitokeza. Kwa hiyo kwenye swala la ulinzi tayari tumefanya mawasiliano na vyombo vya ulinzi na usalama kuelekea tarehe 24 mwezi huu wa 5 kwamba watu wasiwe na shaka yoyote. Njoo na familia yako, chukua mke wako, watoto wako, njoo. Ngumi ni mtoko brother. Kwa hiyo usiwe na shaka kuhusu simu yako, labda kuhusu chochote kinachohusu usalama wako. Njoo, tuliza moyo wako, njoo pale Science Kijitonyama uangalie masumbwi tarehe 24 katika mwezi huu wa 5. Kwa kiingilio rafiki kabisa, shilingi 5,000, shilingi 10,000 na shilingi 20,000. Naamini kwa kiwango hicho cha bei ambacho tumekiweka kitawafikia na watu wengi wataweza kumudu na kuweza kushiriki tarehe 24 pale Kijitonyama katika viwanja vya Posta.